Taarifa ya kuvamiwa kwa studio za mtayarishaji wa mziki hapa Bongo S2kizzy zimeweza kupokelewa kwa mshtuko kwa watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali. Na hapa Dr. Hassan Abbasi, msemaji mkuu wa serikali na katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ameweza kutembelea studio ya S2kizzy ambayo imeharibiwa usiku wa kuamkia leo Oktoba 15, 2020, ambapo studio hiyo iliharibiwa na wanaodaiwa kuwa walinzi jamii wa Dar es Salaam. Na msemaji mkuu wa serikali ameweza kueleza kuwa polisi wanakamilisha uchunguzi ili haki iweze kutendeka kuhusiana na tukio hilo.
Sanaa ni kazi rasmi ambayo serikali inaitambua. Yaani kuna vitu huhitaji kusubiri polisi kuona wanasema nini. Yaani kuvamia studio, kuvunja kama nilivyoona TV, sijui kama nini zile speaker, milango imevunjwa, mpaka hapo unaona kabisa kuna kosa pia limefanyika. Kwa hiyo ninachosema, kwa sababu kesi iko polisi, tuone wale wenzenu ambao wameenda kutoa ushahidi na wale wenzetu upande wa pili nao wametoa ushahidi, ni nini kitatambulika. Lakini nitumie fursa hii kusisitiza watu waitambue kazi ya sanaa. Ni kazi sisi tunaifanya saa 6 usiku, saa 7 usiku, saa 12 alfajiri tuko kazini. Kwa hiyo usikute vijana tu wamepiga rasta nini wako studio ukasema tu hawa ni wahuni. Tushatoka huko. Hicho ndo ninachoahidi. Kwa hiyo mimi nafuatilia. Nikiwa katibu mkuu wizara yenu hii ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, nitafuatilia mpaka mwisho hii kesi.